Logoiwekyok chitab Kalenjin ko akot en kasarta nekosich kaiweisiet alak en biik koboto afisaek choton chebo tililindo kotinygei ak miondo noton nebo Ebola, kokakomong'e afisaekab tililindo kobun county noton nebo Busia kosuldaen kongelietab boisiet ole kayach kityakta biik chekotesetai konyoru konyoiset koba korikwak. Kondochin nebo ng'echeret nebo NAN mornetab Busia James Emusugut komwa ine kole anan komwa kanyoik choton kole tomo keipchi it makutikwak ak tomo konyor melekwek chebo kenyitab 2024. Ak kora komwa ichek kole tomo kokoito sipitalit noton makenywan koityi kibagengeit nebo tetutik, kibagengeit noton nebo konyoiset noton nebo SHA. Akot kounoton kokamach ichek serikalitab county nebo Busia koker kole kaikosyi it makutik choton chebo konyoik asibit kotestai kokoito tetutikab tililindo ama en kaimut agetugul.
It's not our wish to possibly to make patients suffer. I know Ebola is just around the corner. Our members, even as we speak now, the sensitization, the national team is doing sensitization, but now we are wondering, is doing sensitization, if an Ebola case is, let us say, somebody is diagnosed of having Ebola, I don't know how the situation will be because we do not have healthcare workers in the hospital as we speak.
Wakati huu wanakuja na mazungumzo kwamba sisi tunaondoka kwa sababu tumeona Ebola na tuna take advantage. Hatu take advantage. This has been a journey. We started the journey back in 2022. We sat down with Daktari Otuoma, wrote an MOU which has not been honored until today. He said he will pay the salary arrears. He will make sure the healthcare workers are working in a good condition. He will make sure we have employment. Tangu aingie atuambie ameemploy watu wangapi.
Serikali hii imedhalilisha mfanyikazi wa kaunti. Hadi ukienda kutafuta nyumba huko landlord anakuuliza wewe ni mfanyikazi wa Busia County. Ikiwa wewe ni wa Busia County basi kupata nyumba ni 50-50 kwa sababu landlord anajua unaweza lipa, unaweza kosa kwa sababu unahangaika. Kwa hivyo tutakaa nyumbani, na pia mimi kama kiongozi nimekuwa victim wa ile insurance. Nimeenda pale kupata usaidizi ama kupata kuzaa mtoto, alafu umefika level 5 facility iko kwa karatasi ambapo serikali ilisema mfanyikazi wa kaunti unaweza enda kwa hiyo hospitali. Ukifika pale hospitali inapigia ile insurance, insurance inasema toeni huyo mgonjwa, discharge patient aende kwa hospitali ya Bliss, hospitali ambayo haina inpatient. Tangu lini tuliona mama mjamzito akizaa kwa hospitali ambayo haina inpatient?